Jitihada ambazo sisi kama klabu tunafanya, definitely moja ni kujaribu kuongea, kutafuta wadhamini wengine kidogo kidogo. Mtu anaweza kama yupo, tukamwambia ongeza na hiki tupate pesa. Kwa hiyo majadiliano kama yale yanaendelea, lakini kikubwa ni kwamba tuna mipango ambayo nadhani tutaweza mwishoni, mipango ambayo ni endelevu. Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo. Tunakubali kama uongozi kwamba miezi miwili hawakulipwa kwa sababu hizo ambazo nimezisema. Kiwango cha matumizi kilinganisha na mapato havikuendana, kwa miezi miwili tulikwama, na bahati nzuri kilichowaokoa wale wachezaji ni hizi motisha ambazo wanapewa, lakini pia hata klabu inatoa motisha kila wiki ambao wanakuwa kwa mazoezini, kila mtu anapata 100,000. Kwa nje ya mshahara klabu inawapa shilingi 400,000 ambayo angalau inawasaidia kule kuwapunguzia nini makali. Kwa hiyo ni kweli miezi miwili ya kulipwa. Sasa matokeo yake ni nini ya kutolipwa? Kama mlivyosikia, kama mlivyoona, mchezaji wa kwanza aliomba kuondoka ni yule nani, Sadney. Alinitumia message mimi kwenye simu, akamwambia mwalimu, naomba niondoke, nimecheza Yanga, nimepata platform, lakini naomba tuachane vizuri. Sasa nikamwambia akutane na secretariat, wakaja hapa, wamekubaliana, ameondoka, hana madai. Kila kitu na amesaini kwamba mimi nimekubali, nimeondoka, niko salama. Sasa mchezaji wa pili ni Lamine. Lamine yeye barua ile aliileta klabuni, nafikiri aliacha tu hapa kaileta klabuni. Walipoisoma akanitumia mimi, nikamwambia bwana, huyu amesema ni miezi mitatu, mbona mishahara ni miezi mingapi? Miwili. Na mikataba mwanasheria iko hapa, mikataba ilikuwa inasema usipolipwa consecutively miezi mingapi? Mitatu. Kwa hiyo muiteni mueleweshe kwamba bado ana mwezi mmoja kwa ndani ya nini? Ndani ya mkataba. Bahati mbaya siku ile ya kwanza hakuja, kulikuwa na mvua nadhani. Siku ya pili anatumia usafiri, tunaambiwa ameshafanya nini? Ameshaondoka. Kwa hiyo hatua ambazo sisi tutachukua kama tunaongea naye, hatua ambazo tutachukua kama hatarudi au kama atakwenda sehemu nyingine, kwamba bado mchezaji halali wa nani? Wa Yanga, kwa sababu yuko ndani ya mkataba, mishahara ambayo hajalipa ni miezi mitatu, na anaposema leo watalipwa na yeye yumo. Ni maana atalipwa kwa sababu ni haki yake, bado ni mchezaji wa kwetu, kwa sababu bado ana mwaka mmoja na nusu. Wachezaji wote hawa foreigners walisaini miaka miwili. Kwa hiyo tuna imani kwamba anaweza karudi, tunaongea naye. Kwa hiyo yeye ufafanuzi kwake ni hiyo, ni kwamba miezi miwili kweli ya kulipwa, lakini mikataba yao yote ilikuwa ni miezi mitatu consecutively. Kwa hiyo bado ni mchezaji ambaye ni wa klabu. Ni kwa yeye jana hapa yuko salama, na jana alikuwa anakuja kuomba usaidizi, yeye anaishi Ufaransa na anauguliwa na mtoto wake. Kwa hiyo anaomba jana, nafikiri sina uhakika kama amepata ile visa. Akaniambia mwenyekiti, kama visa yangu ya Ufaransa leo nikienda nikifanikiwa, naenda narudi baada ya wiki moja. Mimi mchezaji wa Yanga. Kama sitafanikiwa hiyo visa, naendelea na mazoezi. Kijana kwa hapa mchana. Yupo.
Kwa hiyo taarifa za Molinga si sahihi kwamba ameomba kuvunja mkataba.
Ya, hajaomba. Hajaomba. Nadhani mpira kitu cha wazi. Kwa nini tunaona Lamine tunasema bado wa kwetu, lakini yule nani Sadney tumruhusu? Nadhani mpira kitu cha wazi.
Ameeleweka mwenyekiti, sawa.